Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunamshukuru Maulana Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuweza kuiona siku hii ya leo na kutupa hatua za kuweza kufika katika majumba yake, na tukajaliwa ni katika wale ambao watakuwa katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah taala, katika maudhui ambayo tutazungumza leo ni kuhusiana na urafiki. Yani kichwa cha maudhui kinazungumza wujubu al-ikhtiyari ama wujubu ikhtiyari aljalisi, ulazima wa mtu kuchagua rafiki, ulazima wa mtu kuchagua anayetaka kuwa naye. Kwa hiyo tukiangalia katika kichwa cha maudhui wujubu ikhtiyari jalisi, kuna hukumu mbili. Kuna hukumu ya alwujub, ulazima, na kuna hukumu ya khiari. Na hii khiari ni moja katika asili ya maneno ambayo inazalikana kuchagua. Khiari ni kitu kuwekewa vitu viwili, baina ya hiki na hiki, chukua kimoja unachokipenda. Kwa hiyo kuchagua ni moja katika mafundisho ya Uislamu, kwa sababu unapochagua kitu huwa wataka nafsi yako iridhike na moyo wako uridhike kulingamana na unapohisi kwamba hichi ninachokichagua mimi kitaniridhisha. Kwa hiyo Uislamu hauja ufanye, huna khiari wala huna la kuchagua. Lakini katika masala ya kuchagua rafiki tumepewa pendekezo la kuchagua, kwa maana tumepewa nafasi ya kuchagua. Na aljalis ni mtu ambaye utakaa naye katika maisha yako, sawa awe ni mke, sawa awe ni rafiki, sawa awe ni jirani, awe atakapokuwa. Kwa hiyo aljalis ni mtu ambaye wewe umeamua utakaa naye katika maisha yako, kuendeleza maisha yako na yeye. Sasa kabla hujampata huyo ambaye unataka awe rafiki yako, umepewa uhuru wa kumchagua awe mtu gani, sampuli gani. Kwa hiyo hapa kuchagua sasa ndio inazalikana hukumu ya alwujub, ulazima. Ina maana usipochukua hatua ya kuchagua kila unayemuona ndiye, baadaye unaweza kuhasirika ukajuta, kwa nini sikuwa na mpangilio wa kuchagua kwanza kabla sijasuhubiana na mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau, wale marafiki, yawmaidhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum, baadhi yao, li ba'dhin, kwa baadhi, aduwwun, watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao urafiki wao ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno al-akhilla ni jamu ya khalil. Khalil ni rafiki ambaye umeshibana naye. Kwa lugha ya Kiswahili utasema ni chanda na pete. Chanda na pete, kwa maana hawaachani hawa. Kwa hiyo huyu bwana ambaye ulishikana naye urafiki mpaka ikawa ameshibana, siri yako ni yake na yake ni yako, nyumbani kwako ni kwake na kwake ni kwako, yaani kila kitu umeshibana mpaka inafikia hadi unamwambia wewe jinsi ya kuja kulala nyumbani, hata kama siku wewe njoo bwana, kwangu ni kwako, kwako ni kwangu. Hakuna sheria hiyo. Urafiki una mipaka, lakini kuna mengine tunaivuka, tunakosea. Huwezi kumwambia rafiki yako wewe jinsi ya kuja kulala nyumbani, hata kama siku wewe njoo bwana, kisha baadaye kitokea mengine usimlaumu mtu, kwa sababu wewe mwenyewe ulifungua mlango. Kwa hiyo huyu rafiki ambaye wameshibana hapa.
Kwamba si rafiki wote watakuwa ni maadui, ila isipokuwa wale ambao katika dunia walikuwa na urafiki wa uchamungu, urafiki wa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa siku ya Kiyama hawatakuwa maadui. Hawa ambao walishikana urafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wakawa wanaelekezana katika mambo mazuri, hawa watu siku ya Kiyama urafiki wao utadumu mpaka milele na milele, kwa sababu siku ya Kiyama watakuwa hawana uadui, bali wataulizana. Kivipi? Zimekuja katika athar kwamba siku mwanadamu anapokuwa na rafiki akaondoka duniani, anapofika kule anapokwenda, anamuombea yule rafiki yake ambaye yuko hai. Ikiwa alikuwa ni muovu, yule alozikwa atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilipokuwa duniani nilikuwa na rafiki mbaya sana. Huyu rafiki ndio sababu ya mimi kuhasirika leo kuanzia hapa kaburini. Kwa hiyo nakuomba kwa uadilifu wako, kama alivyonipoteza na wewe usimuongoze mpaka afe kama mimi, twende tukaingie pahala pamoja. Uadui unaanzia pale. Kwa hiyo yule rafiki yako ambaye ukimwamrisha mabaya, mkishirikiana katika mabaya, hamkatazani, siku anakufa anakuombea wewe dua, Mwenyezi Mungu akubakishe katika hali yako mbaya, kwa sababu wewe ulimweka katika hali mbaya, mkakutane siku ya Kiyama aliyekuwa nyote ni wabaya, mje pahala pamoja. Lakini ikiwa rafiki yako ambaye alikuwa ni mwema, utakapoondoka duniani utamwombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba yule bwana alionielekeza katika mambo mazuri, nikitokea jambo lolote la kumpoteza, ya Rabbi, na kuomba muhifadhi abakie katika wema na uzuri mpaka tuje tukutane, tuingie peponi pamoja, kwa sababu pahala ambapo ameniweka ni pahala pazuri. Kwa hiyo unapoishi katika haya maisha ya dunia, chagua rafiki kabla hujashikana rafiki. Chagua mtu ambaye unataka kukaa naye, kuendesha na yeye maisha kabla hamujaanza maisha. Na tumesema rafiki wako sampuli, kuna mke pia ni moja katika jalisi. Tena mke ni mtu ambaye utaishi naye mpaka kuzikwa, tofauti na ndugu. Ndugu mtakuja kuachana njiani, kila mmoja atashika hamsini yake, wa kwenda mashariki atakwenda mashariki, wa magharibi atakwenda magharibi, lakini mke wako ukishamuoa ndio utakaa naye mpaka kuzikana, ima yeye akuzike ama wewe umzike. Kwa hiyo huyu yatakiwa umchague mtu ambaye atakuwa na mema ya kuweza kukuelekeza pahala pazuri ambapo katika hii dunia utaishi katika furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiondoka utaondoka na furaha, kwa sababu alipokuweka ni pahala pazuri. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalul jalisi as-salihi, mfano wa rafiki mwema, wa mathalu aljalisi as-su, na mfano wa rafiki mbaya. Kwa hiyo katika hawa watu wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano kwao. Mfano wa rafiki mwema na nini? Asema huyu fasalihu, huyu rafiki mwema, kahamilil miski, sifa yake ni kama mtu ambaye amebeba mafuta mazuri. Na huyu hapa ambaye ni mbaya, kakiri hadai, ama katika riwaya nyingine kanafikhi alkiri, ni kama mtu ambaye anafua vyuma. Sasa kati ya hao watu wawili wana nini? Kule amesema ni kama, yani mtu mwema, mtu ambaye ana rafiki mwema ni kama kwamba amekaa na mtu mwenye kubeba marashi, tashbihi, amefananisha. Kisha rafiki mbaya ni kama mtu ambaye anapuliza chuma ama anafanya kazi ya vyuma. Sasa tashbihi hii ina maana gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshabihisha huyu ambaye anashika urafiki na mtu mwema ni kama muuza marashi. Na katika tabia ya tashbihi mara nyingi huwa inatakiwa kile ambacho unakishabihisha kiwe na nguvu zaidi kuliko kile ambacho kinashabihishiwa. Lakini wakati mwingine kile ambacho unakishabihishia kinakuwa hakina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye nuru ya mbingu na ardhi, na mfano wa nuru yake kamishkati, ni kama taa iliyo na mwangaza. Sasa nuru ya Mwenyezi Mungu imefananishwa na taa, yani nuru yake ni kama taa. Ukiangalia baina ya nuru ya Mwenyezi Mungu na taa, taa iko mbali sana nuru yake na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashabihisha nuru yake ambayo ni kubwa na hiki kitu kidogo? Kuna faida. Wakati mwingine sisi huwa hatuoni vitu ila kwa macho ya karibu. Kwa hiyo linapoingia giza, kitu ambacho kinaweza kusaidia sisi ni hizi taa, tukaona ndio za thamani zaidi. Kwa hiyo katika thamani kwamba hakuna kinachong'arisha, kinachovutia wakati wa giza kama taa. Kwa hiyo unapowasha taa unaona kile ambacho kimefichika. Sasa ikiwa umeweza kuthamini taa kwa sababu ya faida ambayo unaipata inapoingia jua, basi nuru ya Mwenyezi Mungu iko zaidi ya hapo. Unapoipata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haing'arishi macho yako, bali inaingia mpaka kwenye moyo wako, inang'arisha moyo wako. Kwa hiyo huyu mtu mwema amefananishwa na muuza marashi, wakati kitu chema ama wema ni kizito zaidi kuliko marashi, kwa sababu marashi yana tabia ya kuathiri mtu mmoja, na mtu kila mmoja ana marashi yake anayoyapenda. Unaweza kutumia marashi sampuli fulani ikawa mwingine akiyasikia roho inamchafuka. Ama kuna baadhi ya watu hawapendi kutumia manukato hasa maisha yao, lakini katika tabia ni kwamba marashi ni kitu ambacho kinaleta harufu nzuri ya kupendeza. Sasa huyu mtu mwema ni kwamba anapokuwa mwema, ule wema wake haumchukizi mtu yoyote. Hata mtu mbaya akimuona mtu mwema, nafsi yake inaburudika. Hata mtu mbaya anapofanyia mtu mbaya, yeye ataka alipizwe mazuri, wema. Kwa nini? Kwa sababu ule wema ni kitu ambacho kinaathiri moyo. Kwa hiyo huyu mwema ni kama muuza marashi. Muuza marashi ana nini? Imma an yuhdhiyaka, unapomuona mwenye marashi, ima anapokuona yeye akakupaka ile marashi ili usikie harufu yake, kama utayapenda uweze kununua. Wa imma an tabtaa minhu, ama wewe mwenyewe umuite uyanunue yale marashi kwa sababu unajua harufu yake nzuri. Wa imma, ama kama hutonunua, an tajida rihan tayyiba minhu, upate harufu nzuri kutoka kwake kupitia yale marashi. Sasa hapa Mtume ameleta sifa za tatu za huyu muuza marashi. Sifa ya kwanza, ima akugawanyia yale marashi akupake haswa, hata kama hutonunua, lakini akutambulishe kwamba haya marashi ni mazuri, hebu yasikize kwa kitendo. Kwa hiyo hii sifa ya kwanza ni kwamba mtu mwema unapokuwa naye, zile tabia ambazo anazo, akikuona umekosea, anakuelekeza kwa mdomo. Yaani ndio kama amekupaka marashi yale, wewe mwenyewe nusa ikupendeza, nunua. Sasa unapopotea njia, anakupaka marashi ya mdomo, anakuzungumzia maneno mazuri. Sasa ni wewe mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura. Ima ukubali yale maneno alokuambia kwa kuwa ni mazuri, yanakuokoa na ni matamu na ni ya kweli, unufaike. Manake ukiyafuata yale yake na wewe utanukia marashi, kwa maana utakuwa mwema kama yeye. Na ikiwa utakataa, basi utaendelea kunuka uvundo. Na mfano wa pili kwamba ama ununue yale marashi, ni kwamba yule mpita muuza marashi amepita, wewe ukayaona yale marashi akakueleza bila yeye kunukisha, ni kwamba umemuona mtu mwema, athari yake ikakuathiri katika nafsi yako. Baada ya kupita, ukawa unapata athari zake, menendo yake, tabia yake, anapokaa na watu, anapoishi na watu, anachokifanya kile Basi antajida riha tayyibatan minhu, upate ile harufu nzuri kutoka kwa yule muuza marashi. Kivipi? Kuna kisa kimoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelezea masahaba, alisema kuna malaika kwamba kuna malaika wanazunguka katika vikao vya watu wa dhikri, yani katika darasa mawaidha. Sasa wale malaika wanapeleka habari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaambia, shuhudieni kwamba hawa wote nimewasamehe madhambi yao na nimewafungulia milango ya pepo. Lakini wale malaika watatoa ushahidi, ya Rabbi, tumekwenda kuangalia katika kile kikao, ndio wapo watu waliokuja kwa sababu ya mawaidha kweli, kuna watu wapo walikuja kwa sababu ya kusikiza darasa kweli, lakini wengi wao hawakuja kwa ajili hiyo, walikuwa na malengo yao tofauti mbali na kusikiza mawaidha na darasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, hao ni watu ambao la yashqa jalisuhum, hao watu ambao walikuwa wamekaa kwa ajili ya kusikiza mawaidha ni wema, kwa sababu wataka mafunzo kutoka kwa katika dini yao. Kwa hiyo wana sifa ya wema. Sasa yoyote ambaye atakaa na hao wema hawezi kuwa muovu. Kwa hiyo wale mnaodhania kwamba wamekuja katika darsa hawana malengo ya darsa, lakini pamoja wamekaa na wale wale mahakika wa darsa, basi wao pia wameingia katika msamaha wangu. Kwa hiyo ni kwamba hata kama hutomuona ile marashi, hata kama hatokupaka ile marashi, lakini wewe unapokaa na yeye, unaposhikana urafiki na yeye, ule urafiki wake pia utakupa athari nzuri katika maisha yako. Ni wangapi ambao wanasifika kwa kutembea na watu? Ni wangapi ambao wanaheshimika kwa kutembea na watu? Ni wangapi ambao wanaheshimika kwa sababu ya jambo fulani wanalolifanya ama wanakoishi? Ni wengi sana. Kwa hiyo huyu muuza marashi amefananishwa na huyu mtu mwema amefananishwa na muuza marashi kwa sifa tatu. Lakini katika hizi sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja marashi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataje marashi, tena marashi ya miski? Ni kwamba mtu yoyote ambaye ana tabia ya kibinadamu, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kupenda vizuri. Hakuna mwanadamu anayependa vibaya, hakuna. Mwanadamu katika tabia yake kimaumbile anapenda vitu vizuri, hata kama hana uwezo wa kununua, lakini apenda vile vitu vizuri. Sasa utakuta mtu hata kama hapendi marashi ama hana uwezo marashi, lakini anaposikia harufu nzuri, ile nafsi yake inaburudika. Yaani wewe